Hivyo daima mbele, au kwa sababu sauti za wadada, ngoja mnanichanganya hapa. Daima mbele, daima mbele. Hebu tetemeni kidogo. Kwanza kabisa ni washukuruni sana kwa wingi huu ambao mmejitokeza nao. Kiukweli mmeweka rekodi, tujipongeze. Unajua bwana, haya mambo ya kuigaiga huwa kuna wakati yanadhalilisha watu, kwa sababu haya mambo ya activations kama hivi tulianza sisi mwaka 2019. Wao walipoiga wakaongeza kispika, lakini mbaya zaidi hakuna watu. Kikundi kile kile ambacho alienda nacho Koko ndio hicho hicho ambacho yuko nacho Chanika. Yaani watu wale wale anazunguka nao. Sasa sio anawalipa wale, wanawatesa kwenye jua ndugu zetu wale. Hebu tusikitike kidogo. Yaani utoke nao Koko, uwapeleke sijui Chanika, uwapeleke Buguruni, watu wale wale, alafu waandishi wa habari ni wengi kuliko hata mashabiki waliohudhuria. Hebu tusikitike kwa mara nyingine tena. Tunafahamu kwamba siku ya Jumapili tuna mchezo muhimu sana, na tumeona hatuwezi kukaa ofisini na kuambia kateni ticket, kateni ticket. Tumeona tuje hapa, tuje tuoneshe umuhimu wa wewe shabiki kwenda pale uwanjani, kwenda kumshangilia Mayele, kwenda kumshangilia Mudathiri, kwa sababu tunaamini fanya ufanyavyo, kama huna mashabiki utateseka sana uwanjani. Nataka niwape siri moja. Kuna klabu inaitwa Pyramids, mnaijua? Simaifahamu? Ni moja kati ya vilabu ambavyo vimewekeza sana hapa Afrika, lakini wanapata changamoto, mechi zao nyingi wanacheza naweza kasema bila ya mashabiki. Lakini unapokuwa na mashabiki wengi uwanjani kuna faida unaipata. Kwa mfano tulivyoenda sisi pale El Hilal, asikwambie mtu, wale wanashangilia vibaya mno. Natamani kile ambacho nilikiona pale uwanja wa El Hilal nikione katika uwanja wa Mkapa. Juzi niliona Jessica, njoo dada yangu, sio? Umeona vitu ambavyo viko Yanga jamani? Umeona vitu ambavyo tunavyo Yanga? Mnaona? Mpaka mna wivu rafiki yangu. Huyu hapa katika mchezo uliopita, waandishi wa habari si kama mliandika hili, alikuwa anaongoza kile kikundi cha ushangiliaji. Nafikiri tuliweka rekodi kwa mara ya kwanza, kikundi ambacho kinashangilia kwa mwelekeo unaoeleweka. Yaani sio kama hawa wanapiga makelele, hawa wanaimba, hawa wanazomea, lakini aliongoza kile kikundi. Natamani kile ambacho tulikiona katika mechi ya Bamako, nafikiri mliona, si ndio jamani? Hebu tumpongeze kwanza dada kwa alichokifanya. Natamani kile ambacho tulikiona kwa maana ile formula ya ushangiliaji kiendelee kubakia vile vile. Asante, na nazidi kukuomba endelee kuwa balozi. Wale ambao watataka kujiunga na hiki kikundi kwa lengo la kuendelea kushangilia, basi tuendelee kujitokeza. Siku ya Alhamisi, alikama ataliongelea zaidi kwa upana hili, tutakuwa na style ya ushangiliaji. Nataka huko baadaye tuje tuwe na nyuki wa kijani na nyuki wa njano. Yaani ukiingia pale kwa Mkapa lazima uvimbe. Si umeelewa? Yaani hawa nyuki watakung'ata, lazima ufanyeje? Kwa hiyo yote anayekuja lazima afanye nini? Na kuvimba huko lazima afanye nini? Ang'atwe. Kila anayekuja lazima afanye nini? Sijaelewa. Kila anayekuja lazima afanye nini? Ang'atwe. Na wanaomng'ata ni nani? Ni nyuki wa kijani na nyuki wa njano. Lazima afanyeje? Mbona kama mnaongea kinyonge au hamjiamini? Kaka, mna Mayele, mna Aziz Ki, mnaongea kinyonge namna hii? Sisi hatuna wapaka piko shekhe. Hatuna wazee ambao wamezeeka. Sasa mnaogopa nini? Lakini kubwa zaidi ambalo tunatarajia kulifanya siku ya mechi, naomba nilisisitize hili. Sisi bwana, ndugu waandishi wa habari, lazima mjue sisi tunaweka rekodi. Mnakumbuka lile paredi la ubingwa, si ndio?
Tunakumbuka paredi la ubingwa lile ambayo Afrika ilisimama. Bwana, tutakuwa na paredi. Paredi la robo finali litaanzia pale Jangwani, kama ambavyo tulisimamisha nchi. Sisi kazi yetu si kuweka rekodi. Kuna wenzetu rekodi zao kidogo ni za kudhalilisha nchi, tusikitike. Hivi naomba niulize jambo. Umetoka umeenda kwa watu usiku, umefika pale nje, wamekukaribisha, umechoma moto, tutakuona nani kama sio mchawi? Yaani umeenda kwa watu usiku, umechoma moto nje, hata aibu huna. Uwanja wa watu, ukiunguza uwanja wa watu, si unaingiza taifa kwenye hasara kubwa. Mama anapigania taifa hili likae sawa. Kuna watu wanaenda kuriski viwanja vya watu, mngesababisha vita. Lakini sisi hizo rekodi za kusababisha maafa kwenye mataifa ya watu sisi hatuna. Rekodi sisi ni ya kufundisha namna gani ya kushangilia au kufanya activations. Watu wa Manzese wametuonesha hapa. Siku ya Jumapili tutaonesha kivingine. Tutaondoka pale Jangwani majira ya saa 6 mpaka uwanja wa Mkapa kama ambavyo tumefanya pale Shekilango. Hii ilikuwa trailer. Kwa yoyote yule ambaye atakwenda katika uwanja siku ya mchezo kuanzia saa 6, tunawaomba sana mfike pale kwa ajili ya paredi la robo finali. Mwarabu anachinjiwa wapi? Unajua ukichinjiwa huku kunakuwa na ibada, si ndio? Huyo anachinjwa bila ibada hapa. Kwa sasa ili achinjwe bila ibada ni lazima sisi wote tuende. Kile kilio kisababishe Afrika nzima ifanye nini? Kuanzia paredi, kichapo atakachokipata. Siku ya Jumatatu tutaita siku ya masimango. Yaani ni lazima tuwasimange wale ambao walikuwa wanaamini kwamba sisi hatuwezi, wakati sisi ndio tumewazaa wao, si ndio jamani? Kingine tumeshapiga hilo, kuna jambo la muhimu sana. Wangapi hapa wamejisajili kama wanachama? Unajua Mtanzania yoyote ni mwananchi. Mtanzania yoyote. Kuna ambao walikengeuka, wakaweuka, wakahamahama, wakakimbia, lakini wote ni wananchi, si ndio jamani? Wananchi! Na ndio maana ukitaka kujua kila mtu atakuja kuwa mwananchi, wameanza kujiita wenye nchi. Hivi unakuwaje mwenye nchi na huna nchi? Unakuwaje mwenye nchi na wewe sio mwananchi? Ndio maana tukisema walitoka kwetu tunamaanisha. Ndio maana hivi sasa porojo zao wanataka kujiaminisha wao ndio wenye nchi, wakati sisi ndio. Sasa ili uwe mwananchi, cha kwanza ukizaliwa unapewa cheti, si ndio? Cheti kinachokutambulisha. Ukisema wewe ni Mtanzania kuna NIDA, kuna passport. Ukisema wewe ni Yanga, nini unapaswa kuonesha? Nini? Kwa kama wewe huna kadi ya wanachama unaidhulumu klabu yako. Kama huna kadi ya wanachama, ukiacha makolo na madunduka ambao wanahangaika, wewe ni miongoni mwa watu ambao unahitaji kuwa na kadi ya wanachama. Kuna vilabu viwili mpaka hivi sasa vinaongoza kwa kuwa na wanachama wengi barani Afrika, Al Ahly na Zamalek. Anayefuata ni wananchi. Tujipige makofi. Tuna wanachama takriban 50,000 wanakwenda hivi sasa, lakini uwanja wa Mkapa tunaweza kujaza mashabiki mpaka 60,000. Basi tungesema hata wale ambao wanaujaza uwanja wa Mkapa wangekuwa na kadi za wanachama, tungekuwa na mashabiki 60,000. Achana wale mkoani. Mwaka jana tulitangaza ilifika takriban bilioni 1 na milioni kama 300 hivi kwenye kupitia makusanyo ya kadi za wanachama. Hao ni watu 38,000 wa mwaka jana. Tupige mahesabu, tukiwa na watu 200,000 unazungumzia bilioni 4 hizo. Si umeelewa? Ukiwa unaweza kuingiza bilioni 4 kwa mwaka, hata kiburi na jeuri ya kwenda kupigania ligi ya mabingwa barani Afrika sio kufuzu robo, achana na zile bilioni 20 za mchongo, kwa sababu zile bilioni 20 zingewekwa leo hii wangekuwa na kikosi ambacho kinaweza kushindana na wenzao huko, si ndio? Wasingepata fedheha ya kupigwa goli 3 hapa, si ndio? Uwekezaji wa kikosi cha Raja ni kuanzia bilioni 5.
Sasa kama una bilioni 20, kwa nini usizitenge zile ukawekeza ukaenda kushindana na Raja Casablanca? Unakuja kufunga kwa fedheha hapa. Kwa hiyo kama unaweza kukusanya bilioni 4 kwa mwaka, unaweza kushindana na wale Giants of Africa. Sasa naomba niwaambie kitu kimoja. Kwa shilingi 2000 yako kwa mwezi unaweza ukaiona ni ndogo, lakini mkiwa 100,000 ni watu wengi sana. Leo hii hatuwezi kumwachia mtu mmoja aendeshe club. Leo hii tuseme hata boss Ghalib waende pale uwanjani na familia yake waishangilie wao peke yao, wanaweza kufika vibe la watu 60,000. Kwa kumbe hata wewe una thamani kama ambayo alivyonayo Ghalib. Kwa hiyo jipige kifua. Kwa wewe ni mmiliki wa klabu ya Yanga. Wewe ni mwekezaji wa klabu ya Yanga. Wewe ni mfadhili na mdhamini wa klabu ya Yanga. Tusimwachie mtu mmoja hii kazi. Unawezaje kuwa mdhamini, mwekezaji, mfadhili, mwanachama? Ni kwa kulipa kadi yako ya nini? Mbona mmesema kinyonge hapo? Tukisema Mwarabu achinjwe mnashangilia, tukizungumzia kadi mnaingia kadi ya nini? Kwa hiyo kuwa balozi namba moja kuhakikisha ya kwamba wewe kwanza una kadi ya wanachama, pili unawahimiza wenzako pia kupata kadi ya wanachama. Pale Jangwani, nenda kwenye tawi lako, nenda Jangwani, nitafute mimi, njoo GSM pale, sema nataka kuimiliki Yanga, nipe kadi yangu. Nataka kufanyaje? Nipe nini? Nataka kufanyaje? Wewe hutaki kuimiliki Yanga? Sasa wewe unakosa 2000 kweli kwa mwezi kuichangia klabu yako? Alafu nataka furaha. Nataka leo hii wakina Azizi, wakina Shwaboy walipe pesa nyingi, tupite barabara sema sisi ndo klabu ina wachezaji wanalipwa hela nyingi. Wewe ndo unapaswa kumlipa huyo mchezaji, si ndio jamani? Kwa hiyo nawaombeni sana. Wangapi wana hizi simu za kupangusa hizi smartphone? Bila shaka Yanga wote wanazo. Si mnazo? Wangapi kwenye hizo simu wana app ya Yanga? Tusikitike kwa hilo. Tusikitike, si wachache wapo. Wangapi wana application ya Yanga? Tusikitike tena jamani. Hebu muulize mwenzako, wewe kaka app huna wewe, muulize. Au muulize mwenzetu wewe kolo nini? Hebu muulize mwenzako wewe kolo nini? Mbona tukuelewelewe? Muulize mbona tukuelewelewi? Kadi huna, app huna, uwanjani huendi. Hebu tusikitike kidogo. Kumbe inawezekana ukiacha wale wanaenda kuchoma moto, maana wale nao walozi. Ukiacha wale nao inawezekana pia naye mlozi. Kwa sababu kadi huna. Tiketi uwanjani kukata 3000 hela ya soda. Tiketi shilingi ngapi 3000 hela ya soda? Huna. Hujawahi kuchangia chochote. Na inawezekana hata jezi fake unanunua. Alafu uko Yanga. Hebu sikitikeni tena jamani. Sema kuanzia leo tunakataa roho ya usaliti ndani ya Yanga. Yanga inanitegemea mimi. Bila mimi Yanga haiendi. Hii ndiyo Yanga ambayo tunaitaka, ya mashabiki wao kuwa sehemu ya klabu yao. Miaka mingi, naomba niwape mfano. Nataka niwatie hii kama mtihani. Ukikaa na watu hasa hawa wachambuzi wanakuambia Yanga timu kubwa haina uwanja. Wanasemaga Yanga timu kubwa ina nini? Hilo swali narudisha kwenu. Nani anapaswa kutengeneza uwanja wa Yanga? Nani anapaswa kutengeneza uwanja wa Yanga? Kumbe haya masimango ya waandishi wa habari yanapaswa yatuume sisi. Na sisi ndio maana nimesema kwa mfano hiyo bilioni 4 kwa mwaka tunaipata, uwanja tujenge. Sasa tunaacha kwenda Mbande kule. Anyway, tumewapa burudani kule Mbande, sawa, lakini tunahitaji kuwa na uwanja wetu. Kwa hiyo nawaombeni sana wanachama, tujisajili, tu download applications za Yanga. Lakini mwisho zaidi kwa Mkapa, Mwarabu anachinjwa wapi? Fulu shangwe waje, fulu shangwe waje. Asanteni sana. Tusikitike kwa hilo. Tusikitike, si wachache wapo. Wangapi wana application ya Yanga? Tusikitike tena jamani. Hebu Muulize mwenzako wewe kaka hapo huna, muulize. Au muulize mwenzetu wewe kolo nini? Hebu muulize mwenzako wewe kolo nini? Mbona tukuelewelewe? Muulize mbona tukuelewelewe? Kadi huna, hapo huna, uwanjani huendi. Hebu tusikitike kidogo. Kumbe inawezekana ukiacha wale wanaenda kuchoma moto, maana wale nao walozi. Ukiacha wale nao inawezekana pia naye mlozi. Kwa sababu kadi huna. Tiketi uwanjani kukata 3000 hela ya soda. Tiketi shilingi ngapi 3000 hela ya soda? Huna. Hujawahi kuchangia chochote. Na inawezekana hata jezi fake unanunua. Alafu uko Yanga. Hebu sikitikeni tena jamani. Sema kuanzia leo tunakataa roho ya usaliti ndani ya Yanga. Yanga inanitegemea mimi. Bila mimi Yanga haiendi. Hii ndiyo Yanga ambayo tunaitaka, ya mashabiki wao kuwa sehemu ya klabu yao. Miaka mingi, naomba niwape mfano. Nataka niwatie hii kama mtihani. Ukikaa na watu hasa hawa wachambuzi wanakuambia Yanga timu kubwa haina uwanja. Wanasemaga Yanga timu kubwa ina nini? Hilo swali narudisha kwenu. Nani anapaswa kutengeneza uwanja wa Yanga? Nani anapaswa kutengeneza uwanja wa Yanga? Kumbe haya masimango ya waandishi wa habari yanapaswa yatuume sisi. Na sisi ndio maana nimesema kwa mfano hiyo bilioni 4 kwa mwaka tunaipata, uwanja tujenge. Sasa tunaacha kwenda Mbande kule. Anyway tumewapa burudani kule Mbande, sawa, lakini tunahitaji kuwa na uwanja wetu. Kwa hiyo nawaombeni sana wanachama tujisajili, tu download applications za Yanga. Lakini mwisho zaidi kwa Mkapa, Mwarabu anachinjwa wapi? Fulu shangwe waje, fulu shangwe waje.